Mtazamaji wa Lokoma Media, hapa tupo maeneo ya jiji la Dar es Salaam, Ushwani kabisa Posta. Tupo kwenye eneo la ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere. Hapa tupo kwenye kusanyo kubwa la wasanii pamoja na watu mashuhuri mbalimbali, na dhumuni lilikuwa ni kubwa tu kuangalia namna ambavyo wasanii wanaweza kujikwamua kwenye changamoto mbalimbali. Tunaye mdau wa mziki wa taarabu nchini, na huyu ni mfalme kabisa, mwite MZEE Yusufu. Sio mzee kwa umri, mzee kwa jina tu. Na sio hivyo, huyu ni mdau na mwanamichezo mashuhuri kabisa, na nikwambia siri, ni mwanachama, mshabiki, mkereketo, mfia nchi wa klabu ya Yanga. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sema bwana, jamaa kanunua simu, kaonga simu, alivyoachana akaona achukue simu yake.
Si nilikupa tu kwa muda ambao utakuwa na mimi. Sasa simu nimekuwa ndo safi hiyo.
Wewe mbona kama ukatili?
Kwa sababu kama hujamuoa, hujazaa naye, unachukua tu simu yako.
Yaani kabisa.
Kabisa.
Ulichotufundisha sisi vijana kwamba tukishawapa simu tuchukue.
Ninafundisha mimi mwenyewe, nimejifundisha kupitia wazee wetu vile vile. Sababu mwenyewe nimeyakuta hivyo.
Na
Na sisi Wazanzibari ndio tabia yetu. Sio hata chupi tukiamua tunachukua. Nafua nampa mwingine.
usilambe. Bwana, huyu ni nguli kabisa kwenye muziki wa taarabu Tanzania, MZEE Yusuf. Bwana mzee, tukiacha yaliyo hapa, tukiacha ya muziki wa taarabu, wewe ni mwanamichezo tena kindaki ndaki, na ni mshabiki wa klabu ya Yanga. Yanga anaongoza ligi, Yanga ipo kileleni, baridi ni kali mno. Inasemekana juzi baridi la mbele liliongezeka, hali ikawa mbaya. Yanga kwenye msimu huu wa ligi unaiona ikifikia malengo yake kwa ubingwa mara pili mfululizo?
Kwa inavyokwenda kwa mwenendo wa kawaida unaona ni malengo yatatimia, lakini hatujui mazingira sasa ya mchezo wenyewe.
Mazingira ukiona maana gani?
Mazingira ya mchezo wenyewe sasa ulivyo, mazingira ya mchezo wenyewe ndio kama hivyo. Kuna vitu za karibu aina nne. Kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Sawa. Na ya nne hii ina vipengele, maana hii unaweza kumkosa mchezaji kwa namna moja au nyingine. Kwanza unaweza kumkosa akanunuliwa na timu nyingine, pengine dirisha dogo, akaumia kwa muda mrefu, au akapata changamoto za kushuka kiwango. Hili ndo mazingira ya mchezo wenyewe yalivyo, lakini kwa mandhari ya nje na mwenendo unavyokwenda, safi
Maana kwa mazingira ya kawaida.
safi, ubingwa tunauchukua, lakini hatujui mazingira yalivyo yenyewe. Wataumia wachezaji wangapi, wangapi wataondoka timu pengine, au wangapi watashuka viwango vyao, sababu vinatakiwa vile viwango viwe vimekaa pale pale, visishuke. Sasa na wanaweza kawa wameshuka viwango kwa staili, kama mfano EF ile juzi, wachezaji wamecheza chini ya kiwango kwa sababu gani? Kuchoka, wamechoka. Unajua sometimes ukichoka,
Sasa wamechoshwa na nini wakati ligi ndio hizi, watu wote wanacheza mpira huo huo?
nadhani kocha alisema mwanzo mwanzo tangu tunatoka kwa Waarabu wale Tunis, ndio tangu tunatoka huko alisema tutakwama pahali. Tumekwenda, wamekwenda, wamekwenda, sasa ile imejaa, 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 imefika kwenye pua, huwezi tena kupumua. Kwa hiyo wamecheza tu, ndo tucheze tumalize, lakini na imani lazima wapate mapumziko. Wakiyapata mapumziko na viwango vikakaa vizuri, hakuna shida kwenye ubingwa.
Hakuna shida kwenye ubingwa. Safari hii hamkimbizwi na Simba moja kwa moja, mnakimbizwa na Azam FC. Na Azam FC ameshinda takriban michezo 7 mtawalia toka amemrarua Simba. Azam hajarudisha mguu nyuma. Ukimtizama Azam na ukiwachungulia Simba, ukiwatazama wao ndo wanakukimbiza wewe, wanasema usio unakimbia, angalia wanakukimbiza. Ukiangalia wanakukimbiza wewe, unaona wana ubora ambao inaweza ikatokea hayo mazingira wakamkufikia na kukupita, labda ukiwatazama Azam na Simba.
Mimi najua mimi mshabiki wa Yanga bana.
Tena sijaribu kusema hata niwaone wale kipindi kile Simba walikuwa ndo wanawaka na kina Miquissone, na bado nilikuwa naona wadogo kwetu.
Kimungu.
Yani mimi unione hivi hivi. Unajua mpira una siri ndani kubwa sana ya ubunifu. Zile wanaziita wenyewe wazungu wanasema zile skills.
Fundi udambu damu mnyumbuliko.
Sasa Yanga zipo nyingi sana sana, wana skills za kufundishwa zile zenyewe.
Kweli.
Sasa mimi katika kitu sikihofi kabisa Azam.
Azam ufika kabisa.
Yani kabisa, yani ni timu nzuri,
Mzee. Wako nafasi ya pili watu hao.
wala hata wapo nafasi, yani tuwawe juu wale wawe, sisi tukipiga bado tuna mechi moja mkononi, wale wakae juu kabisa, sisi tuwe tuna pointi 6 nyuma yao, wale tunamwacha.
Pointi zenu sawa sana wao. Lakini sasa tuna sasa mbili. Haki Mungu. Azam.
Azam gari la mkaa kabisa lile, trip shamba trip barabarani.
Bwana Hashimu Ibwe, tripu shamba, tripu garage. Kwamba mzee anasema kwa hali ilivyo anafikiri Azam bwana hawampi hofu sana. Azam kidogo hawakupisha kaya watani wenu sasa ukiwatazama tazama maji kupwa maji kujaa.
Kwa huu muhula wa kwanza hawanitishi. Sijajua labda
Boresheka au watabadilika.
wataboresha labda kwenye dirisha dogo maybe, lakini kwa sasa hivi maanake bora Azam mara 10. Yaani haya mara ya kwanza Azam, ya pili Azam, ya tatu Azam, ya nne Azam, ya tano Azam, ya sita mpaka ifike 10, hafu ndo Simba. Manake Simba yule anaitwa Simba karegea kwa ugari, Simba yule. Huyu sio Simba ninayemjua mimi. Hawa sio Simba wale. Ilikuwa tuna na joto. Tunaamka na joto, hata umewasha AC unakuwa unaona joto. Ah, sio Simba hii.
Kweli?
Hamna kitu.
Mkatili wewe sasa kwamba
Mimi tena nina roho mbaya sana mimi kwa mambo hayo. Mimi najua mpira. Mimi nimecheza mpira, nimefundishwa na makocha wakubwa wakubwa kwetu.
kabisa.
MZFA ina jina langu kule.
ZFS
Mimi nimeanza tangu Juvenile. Nikapanda nikafanya junior, nikasogea Central. Sawa? Sisi tunacheza na wazungu wale wa kutoka St Paulo kutoka Ujerumani. Sawa? Sisi tuko wadogo. Sasa sina pressure na Albushiri yule kanifundisha kabisa, kanifundisha kabisa Albushiri.
Simba kabisa. Huyu mzee
Wewe nenda kama mimi kwanza yule kanitoa beki 3. Akacheza 11, mwisho akacheza namba 9.
unapiga left unapiga right.
Mimi napiga mguu wa kulia. Lakini kwanza beki 3 kulikuwa kuna mtoto ana hatari yule beki 2.
Nani? Kwa hiyo ikabidi usogezwe huko.
Simuwezi. Awe! Kwa hiyo mimi nikaekwa huku. Kwa sababu nilikuwa ndio ilivyokuwa kama vile.
Kwa hiyo kama Shomari Kibwana akatolewa akaletwa huko. Kama kule kwa Mashabani itakuwa mtihani.
Kama vile. Kwa hiyo Albushiri amenifundisha kabisa, amenifundisha kabisa.
Kwamba
Mimi mara ya mwisho Albushiri tunacheza na Madison. Mimi tumeshinda 2-1, mimi ndio nilifunga goli la pili. Ndio tumetoka pale nikapanda Central. Central tena tukawa na makocha wengine tena. Yeye Albushiri akawa na mambo majukumu makubwa. Maana yake Albushiri yuko timu ya taifa Malindi, yeye ndio kocha wetu. Alikuwa na Suleiman Jabiri ambaye alikuwa anafundisha Miembeni. Sasa hivi nadhani mwalimu mwingine. Yeye ndio anatufundisha tangu wadogo. Villa Coast.
bwana, hii ni exclusive kabisa, umesikia kwa mara ya kwanza kupitia maiki na kamera ya Lokoma TV. Mzee wetu anasema kabisa yeye hili boli amebonda sana, ni boli limetembea sana, na amezungumza mzee Bushiri ambaye ni kocha miongoni mwa makocha wakubwa katika tasnia ya mpira Tanzania, amemfundisha bwana. Kuna clip inaonekana Faisal anasema kabisa bwana, maslahi tu,
Pesa mtoto.
mtoto kisiwani kabisa, pride of Tanzania, sio pride ya Zanzibar, ni fahari ya Tanzania.
Ndio. Kabisa.
Anasema bwana, maslahi, na kuna maneno hapa kwamba
Mwenyewe anamuita nani yule? Yule mtangazaji Mpenja anasema Zanzibar finest.
bwana semekana bwana na Azam anasema sema wanataka kuja kuchomoa mtu pale, na yeye anasema bwana, kama maslahi tu. Unafikiri ni wakati sahihi wa Faisal kuvua gwanda la njano na kijani au akomae tu?
Havui.
Si maslahi watu wakipanda dau.
Hivi unafikiria sisi Yanga tuko wachovu hivyo? Yaani acha GSM, yeye GSM tumwambie akae pembeni. Aseme mimi bwana leo nataka ninyoshe miguu tu.
Sisi wenyewe tu washabiki wa Yanga ni anataka nini tushinde kumpa? Yaani sisi tu group za WhatsApp za Yanga bwana anataka bilioni ile, sisi tunampa. Anakaa.
Bilioni?
Maslahi Yanga nakwambia tunampa. Mimi nakwambia kama hujui nguvu milioni mia ngapi hizo, 110 tu hizo.
Mzee, bilioni unawekaje unajua?
Si ndio?
Buku hizo. Mia, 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 mia,
Tunampa yule. Yaani mashabiki tu. Kuna watu wana hela Yanga bwana.
Nafahamu.
Sasa tena watu wawili tu akikaa juu ya meza pale wanafanya bado mpeni hela.
Atulie.
Alafu JSM naambia wewe JSM shughulika na JSM.
Tuachie huyu.
Huyu tushamalizana naye. Maana yule yani maana sasa huyo Ghalibu ndio mfano akisema anakohoa tu.
Toba.
Ndio kabisa anataka nini? Hawezi kutoka. Maslahi ndio yako pale.
Na kumbe anatekeza kibiriti au?
Na hakuna, mimi naona yuko kasema sawa sawa.
Na maslahi anapata Yanga.
Kwa sababu hivi yule Fei Toto sasa hivi ni wakati wake.
Kabisa, kabisa. Hilo kweli. Ni mchezaji bora zaidi kwenye klabu hii.
And time ni sasa. Kama anataka kucheza acheze, lakini akitaka kufanya maisha ndo wakati huo. Ukizungumza maslahi, maslahi yako Yanga,
Mafanikio,
yako Yanga,
makombe,
yako Yanga, anaenda wapi?
furaha.
Sasa ikiwa nje ya Yanga, nje ya Tanzania, nadhani hapa tunaweza tukatizama, tunataka kufanya hivyo, sisi tunaweza kushindana na yoyote.
Madrid wakija wanamtaka kijana.
Sasa Madrid hatuwezi kumbania huko kwa sababu tunataka Tanzania isogee. Kila Madrid huko tunasema Tanzania imesogea, hajasogea Faisal, inasogea Tanzania nzima. Lakini ukisema sijui hawa sijui watu wenyewe sijui
Sababu Azam na Simba wanamtaka, Azam na Simba naichanganya na Simba hapo.
Azam yani bora labda kama timu ambayo itaenda itafanya atafanya atakuwa mtu ni Simba, sio Azam.
Kwa Azam unakataa kabisa.
Unajua tazama, yule anaweza analipwa mfano milioni 15 kwa mwezi, si ndio? Azam apewe milioni 30, lakini haumfikii mshahara ambao utapata Yanga. Yanga si 15, lakini anapata 45 yule.
Yaani nyinyi wenyewe mnavyoamua kuona.
Wale mashabiki tu wale wanavyokupenda, wamempa huyu dola 100, huyu kampa dola buku nini, unaelewa? Azam ukishapewa mshahara wako ni milioni 45, ndio hiyo. Huku atapata 90.
Bonus hakuna.
Bonus hata ili ndio itolewe na bosi.
Lakini
Huku wale washabiki tu kukupenda tu, ule kakuletea ndizi mbivu, huyu kakuletea jogoo, huyu kakuletea mbuzi, huyu watapewa na nani?
tunamuona ng'ombe.
Shabiki Azam yuko wapi?
Tunamuona tajiri wa Azam siku hizi anakaa na wachezaji wake anacheka, anafurahia nao. Si maana yake zinatoka pale.
Ndio maana nasema itabidi tajiri afanye yeye.
Lakini wanachama mashabiki kule hamna.
Hawapo. Sasa sisi tunafanya sisi huku mambo yetu wenyewe burudani. Sasa tajiri kama tajiri itabidi atatoa 10,000, 20,000, milioni. Itakuwa hivyo. Sasa matajiri Yanga wako kama matajiri wengine ambao wako tu wapo tu. Kama yeye wako hata 10, 15 hapo Dar es Salaam, akaenda Mwanza.
Kama mmiliki wa Azam nyinyi mnao kama 10, 15.
Kama sasa wamejaa wengi huku. Huku kuna
Mzee, kwa sababu Mungu atupelekane jela tu.
mijana sheria huku ina hela, alafu ile binafsi ile bilioni 10, bilioni 5 anatengeneza kwa wiki.
Haitaki kuonekana.
Yaani akaenda
Kesi kadhaa
ku consult kesi mbili tu au kampuni tu mbili kwa saa mtu kaingiza dola milioni, dola 500,000. Sasa unafikiri hizo hela kwa hiyo matajiri wako wengi huku. Yule sasa, kwa hiyo akisema kama atamchukua kama tajiri safi, lakini kwa kusema anakwenda kuenjoy football.
kuliko kule. Afu Azam makombe zasionekane.
Tena si yani mimi nakwambia kama makombe, mimi nakwambia tajiri wa Azam kuna vitu anataka vifanye.
Atapishana gari makombe. Vitu gani mzee?
Ailete timu kwa watu, aipeleke ile timu kwa watu. Unajua Watanzania nao binafsi mno. Unaona bwana, jambo hili si tajiri mwenyewe tu bwana, unajua Ndio kazi yako ndio shida.
Kama sio ya kwao.
Atengeneze mambo stili ya wanachama, awauzie mwenyewe hisa.